Naam, uhali gani mtazamaji wa Monduli DC Channel? Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu kwa habari zenye uhakika zaidi. Leo imefanyika hafla ya kuonyesha vipaji mbalimbali kutoka katika shule mbalimbali za msingi ikiwemo shule ya Emburis, Mayers, Ngarash na kadhalika. Watoto hawa kutoka shule hizo basi wamepata nafasi ya kuonyesha vipaji vya aina mbalimbali, fashion show, mashairi, maigizo, mziki wa kizazi kipya, lakini bila kusahau vijana wazuri wamefanya kazi ya scout. Na kilichojiri ukumbini katika maonyesho haya ni kama ifuatavyo. Fatana na mimi kwa habari zaidi. Jina langu ni Lydia Lazaro, afisa habari.
It's Crispy the Drama Boy.
I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you. As long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a green for you. As long as you want me to. Penzi tali pamba ngojera. Uba kama tanga segera. Kwa viuno vya paikoko. Kutoka Mwanza.
Hey, have you received my goods at the airport? How much is it cost? 10 million. I will pay 11 million. That 1 million is for transport.
African beauty, you're my African beauty. You my African beauty, you're my African beauty.
Round the world, girl, I'll be for you. I think I might just fly you in Africa. Girl, you know the sound when I come around. Lost you in the crowd, girl, pick up your crown. Yeah, do it now, do it, do it now. Do it now, do it, do it now. Penzi tali, pamba ngojera.
My name is Margaret Isaiah. I am from Ngarash Primary School. I am standard 3 pupil. Teachers are the great parents and role models who teach us a lot of things, including good behavior at school and home. I love my teachers. Thank you for listening.
Clap our hands for her. Hiyo ni shule kuu inayoitwa Ngarash Primary School au shule ya msingi Ngarash, si ndivyo? Haya, twende kazi.
Good afternoon, my fellow students. Good afternoon, Samira. My name is Samira Idi. I am from Ngarash Primary School. I am standard 4 pupil. The government helps to implement everything at school by training our teachers, giving books, tables, desks, and chairs to both teacher and student. Be blessed our government. Thank you for listening me.
Clap our hands. Embrace School, let's start our speech.
Good morning, officers, teachers, and my fellow students. Good morning, Tina. I'm here to present you about scientific issue about hormonal glands. What is the hormones? The hormones are chemical substances that are secreted by different organ and ductless gland in the human and other animal bodies, which is called endocrine system. Function of hormones. 1. Stimulate, regulate, and control body growth. 2. Control different body systems such as excretion, reproduction, blood, and respiration. Hormonal glands. We have 6 hormonal glands. 1. Pituitary gland. 2. Parathyroid gland. 3. Thyroid gland. 4. Adrenal gland. 5. Pancreatic gland. 6. Testicle gland and ovary gland. Testicle is for male, ovaries for female.
Pituitary gland. This is located just below the brain. Function of pituitary gland: producing, controlling, and regulating the secretion of hormone in other glands. 2. To control main body actions such as growth and protection.
Good afternoon, officers, teachers, and my fellow students. Good afternoon, Rachel. My name is Rachel. I am 9 years old. I am in standard 3, but next year I will be in class 4. I will be a candidate because I will do national examination. My school name is Embrace. Really, I love Embrace because always look smart. My favorite subject is science, math, and English because I want to be a doctor. We are 3 in our family, 2 girls and 1 boy. All my parents are alive. My father is doing business and my mother is the doctor. My hobby, I like to be a doctor because I want to save other people's life. Thank you.
Good afternoon, officers, teachers, and my fellow students.
Yeah.
Good afternoon, Sada. My name is Sada Alifa. I am here to present about scientific experimentation about the forebrain.
Forebrain. Okay.
What is forebrain? Forebrain, this is the largest part of the brain that's located in the forwardmost part of the head.
Hello, how are you?
I'm fine.
My name is Mohamed. I am 9 years old. I am in class 3. I live in Mani village. Thank you.
Clap your hands for him.
Hello, how are you?
We are fine, madam.
My name is Saum. I am 9 years old. I am in class 3. I live in Mlimani village.
Clap your hands for her. Then start to explain yourself.
Good afternoon, officers, sisters, and teachers, and all people who gathered here.
Good afternoon, sir.
I'm Professor Derek.
Yes, Professor.
And today I'm going to speak about teaching. First of all, what is teaching? Teaching is an act of imparting knowledge, skills, and experience to the learners. Why we say that teaching is a profession? Teaching is a profession because not everyone is capable of delivering the message of concerning the different concepts to the learners. Now we are going to talk about pedagogical skills of teaching, when we are talking about pedagogical skills in teaching, we are talking about teacher-centered method. What is this? We should know what this skill. We say that teacher-centered method is a method that involves the teacher is the participant in the class. He or she may come in the class with no, maybe he or she can tell the pupils to greet him or her. Then after that, she come and copy the notes. Then with no participating with pupils. And this is not good because this is not good to our level because the teacher, some pupils may have idea about something and want to share, but the teacher is not capable of giving the chance of them to deliver the particular message. Now let's go to another method that is called the participatory method. This participatory method involves the teacher and the pupils, and this is good to our level because it involves the teacher and the pupil to cooperate together and come up with a new idea. Now we are going to the learner-centered method. Learner-centered method involves the learners as the main participants. This is mostly done there in the universities.
Sawa baba.
The teacher may come in the class and start and tell the specific topic Maybe it's going to the new topic which is going to start with, then can tell a learner all learners to discuss by themselves.
Kama tu anajua sana, yaani amepitiliza.
I'm in front of you to give you the speech about examples of active resistance which Tanganyikans fought against the German rule. Example.
Pardon? Tanganyika fights against German wars. You understand that topic very well?
Yes.
You understand it?
Yes.
Okay, let me listen.
For example, in the northern areas, especially Mangi Sina and Mangi Meli fought against the German colonialism in Kilimanjaro.
Chukua clip yake vizuri sana. Yes.
While Mangi Meli was the leader of Old Moshi and Mangi Sina was the leader of Kibosho. Another active resistance is from Singida, which was led by Diti Kidanka, a healer among the Nyaturu tribe.
Keep silence, please.
Another resistance was the Hehe resistance.
Hehe resistance.
This was led by Chief Mkwawa.
Chief Mkwawa.
The long form of his name is Mkwavinyika Muligumba
Mkwawa. Say it Mkwawa.
Mkwawa.
Mkwawa Vinyika. Then proceed.
Mkwawavinyika Muigumbwa Mwamunyika. Another, he fought against the German in Iringa. Another resistance was the Nyamwezi resistance.
The next resistance after Nyamwezi, the next one, we have Hehe resistance, we have Nyamwezi resistance. I have the next one.
Coastal resistance,
Good. Explain about it.
which was led by Abushiri
Abushiri
and Omari bin Makungaya. And also they fought against German colonialism in coastal areas, especially Tanga. The other leaders of the coastal areas were hanged until death.
We are class 3 pupils from Olarashi Primary School. We are here to show how to introduce ourselves. Please welcome.
Nice.
My name is Witness. I am 10 years old. I am standard 3. I live at Olarashi village. I like reading. My father's name is Mungaya. My mother's name is Naishie. I want to be a lawyer. Oh yes, a lawyer. I will defend people in court. Oh yes, I will be a lawyer. My name is Grace. I am 10 years old. I am standard 3. I live at Olarashi village. I like cooking. My father's name is Peter. My mother's name is Nema. I want to be a pilot. Oh yes, a pilot. I will fly an aeroplane. Yes, I will.
Utaruka, hakuna kubembelezana, na kichura utaruka, hakuna kubembelezana, lele mama, hakuna kubembelezana.
At ease. Attention. At ease. Attention. At ease. Attention. Ima him. Ima him. Salute attention. Bubande. Buso. Bubande. Buso. Be pattern. Exercise commando. Bubande. Buso. Bubande. Buso. Bubande. Buso. Ima him. Ima him. X pattern. Exercise commando. Bubande. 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 X pattern. Exercise commando. Buso. Buso. X pattern. Exercise commando.
Jamani, makofi. Shule gani? Jamani, mmeona wanajeshi kutoka Mlimani? Hapa hamna scout, ni wanajeshi. Makofi mengi mengi kwao.
Nani mkali wenu kati ya huyu, huyu na huyu? Anza wewe.
Mimi ndo mkali wa mathematics, yani kama Mr. Quizman. Yaani kwa sababu kukutana ile rectangle mzee, formula yake, yani formula ile perimeter ni length plus width plus length plus width. Unakutana ile triangle unakutana ni A plus B plus C. Yaani hapo mpishi mzee. Hao wengine vidagadagaa tu. Wananiambia mimi nisionee dagaa. Ah, una kitu hapa.
Kwa wale walimu wa Kiswahili wanaotafuta wanafunzi kwenda kutoa mitihani ya form 2 na form 4, mimi hapa nipo. Ngoja nikupe moja. Kwanza mimi napenda sana shairi katika lugha ya Kiswahili. Ngoja sasa twende kazi. Haya, shairi ni utungu kabisa ule mzuri ambao Diamond Platnumz anaimbaga katika TV. Haya, kuna aina mbili za mashairi. Shairi ambalo lile lilipita na wazee ambao walikuwa wanaimba ele bola bola bale. Lakini pia kuna shairi la sasa hivi ambao ni hey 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 hey. Haya sasa, nani mkali mimi? Nani mkali? Mimi ndo mkali sasa.
Mimi hapa naingia sio kama nye. Nyewe nimeona Kiswahili. Sasa mimi ndio wangu mpya nimejifunza pale eka England bracket bracket hapo kama uelewi Britain sasa. You know, I hate verbs in English. I dance, you dance, he dance, I dance, we dance, he dances. Is he dancing more than me? Hey, who is the English teacher? Is he dancing more than me?
Yes. Ah, hajui kitu. Ngoja niwaambie. Mkisikia science and teknolojia ndo mimi. Kwanza hivi inakuwaje? Mama nipe mayai, nimechoka uji, kila siku ugali na kabichi nyeupe. Mnapata kuwashwa koo. Kuwashwa koo. Mbege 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 mbege.
Oya chalia ara vipi?
Ah, hebu nani huyu? Ah. Bwana dogi dogi. Ah. Hivi. Ah.
Aya, vipi za maskuli?
Mungu Baba, sikia huyo yeyo. Anasemaje? Hey, skuli ipi hiyo? Hey, yeyo. Unaumwa?
Hapana.
Unaumwa?
Hapana.
Unaumwa kweli. Embu.
Moto. Unaumwa kwa kweli.
Kwa nini sasa unachukiaga shule?
We, yeyo. Yeyo. Nachukia shule. Najua nachukia shule. Ya kwanza, ukienda sekondari, ukirudi umepauka kama bomba la kijiji. Cha pili, ukirudi umekondeana katu stiki za bunge. Cha tatu, ukirudi una chawa, una kunguni, una viroboto, kila aina mdudu unayo dogo.
Sasa ngoja mimi nikupe yale ma skills kidogo yale. Kwanza inakupa skills za life, unajua new knowledge. Yaani ukutana na swali unapiga tu one one plus ya fero unaingiza mfukoni inapita na 100. Haurudi. Haya. Pia inakupa uwezo wewe kuwepo na uwezo wa kufikiri haraka, na pia inakufanya wewe hapo ambao ulikuwa ni mjinga unaweza kuwepo unafahamu mambo mengi ambayo yanaendelea duniani.
Mimi mjinga? Umbwa wewe.
Ora
Ola wazee ni vipi mani?
Poa.
Oya, oya master. Wewe huyu yeye alikuwa anasemaje?
Huyu huyu. Huyu anaongeaga ongeaga. Hivi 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 hivi.
Alikuwa anasemaje? Wewe. Alikuwa anasemaje?
Mimi kama nasema kwamba elimu inatupa education za inatupa skills za life, tunaweza kufanya vitu ambavyo hujui.
Ya najua nachukia shule. Nachukia shule kitu hichi kimoja. Napenda math, yani math naipenda sana. Ukutane na kwenye social mzee. Kwanza unaambiwa story kwa Nyerere. Mimi yani nashinda sababu moja, sikuwepo. Ili kwanza wako sasa historia ya Nyerere. Wanakuambia lini Nyerere alizaliwa. Anayekuuliza mwenyewe halingani hata na Nyerere hata kwa umri. Yaani anakuambia siku Nyerere alipozaliwa ukosea, inaenda ile mziki twende. Twende. Yaani wewe yani nachukia shule. Sasa kushangaa ndugu yangu napenda shule.
Unalamba stiki. Mwanangu. Fimbo.
Oya madogo vipi hapo?
Ah, wewe ni mambo ni vizuri mani hapa.
Mambo ni bang.
Mmekataa kununua yangu mbege zimeisha.
Hapa pana perfume.
La tano brother. Ah, nzuri someaga na mambo gani?
Hapa jamaa anauza perfume hapa 50.
Wewe dogo naota. Yaani siku zile chupa yenyewe iko empty. Hakuna niambia perfume 50,000. Wewe mwenyewe unanuka jasho mwili mzima. Hakuna niuzie mimi perfume.
Hapa nauza perfume, najitafuta hela nijiendeleshe kimaisha, kajiendeleze kimaisha.
Oh, we katoka yeyo kaja nkayoni. Sasa wewe unaniambia hii perfume 50,000. Kibao chenyewe kidogo hakitosha hata kwenye kwapa. Hauna niambia perfume 50,000.
Si tulijifunza entrepreneurship jamaa wangu, mbona la darasani? Sasa mbona la pale class kila sekunde unakaa mwalimu anakuuliza, "Adili amka." Sijala sukari. Sijala sukari.
Wewe hamna kitu. Unaanza kutembeza. Unatembeza kisigino kinaisha kama ufuto. Yaani unakondeana karungi ya golfu. Unauza? Yaani baba, yaani hapa ni bangi tu. Yaani bangi mwanzo mwisho. Nisikia ya Kilimanjaro imeungua, kwa hiyo bangi imekuwa kwa kidogo. Yaani nikienda pale nauza bangi mzee, nikipata hela na yule wenzangu wenye mbege kule Kitambi. Nikipata hela mzee, naenda kwa kina Chinu na mimi nakuwa dancer maarufu. Sasa wewe na hizo perfume zako ndugu yangu unafika wapi?
Saidi yangu wewe, nikwambie madhara ya bangi.
Ehe.
Kwanza ukitoka hapo, hiyo sura inakakunyanzi mangozi ya goti. Oh, hicho kisigino je? Mungu tu simama. Ramani za Tazara mzee. Reli hapo zikipita, yaani mtu akihitaji kwenda sehemu fulani hivi. Nataka niende wapi Zambia, na nyayo kisigino hapo na tu ramani hapa mwanangu. Haya sasa nyingine. Yaani sasa hata umetoka zako tuko huko mlimani. Ukirudi, hiyo kisigino kweli inaonekana kweli? Inaonekana.
Inaonekana brother, wewe kiatu nagonga viatu Air Force.
Chali yangu.
Yaani kama hivyo. Sasa unatembea yani hivi. Na kitambi chako ndugu yangu kitaisha. Omba tu mama basi niguse. Yaani akiniambia usifishe mwanangu kitambi kinaisha, sikuwepo. Yaani kitambi kikiisha sipo. Na hiyo perfume yako yani hata 50,000.
Kutokea Dubai.
Dubai ya wapi? Gari natoka Ngaramtoni sijui. Kama toka Dubai, nimekaa pale kwenye ule mti mkubwa, niitwe mbwa. Yaani hamna kitu.
Niko na demu wa mtu, ondoa kamera.
Hodi uwanjani.
Mshindi wa jumla sasa kulingana na uwasilishaji wake. Kwenye washindi wa jumla ilikuwa kama ifuatavyo. Tuna washiriki walikuwa ni Ngarashi, Mlimani, Embrace, Olarashi na Mayors. Mshindi wa jumla kwa upande wa Ngarashi alipata asilimia 64 ya kura zote ya vipengele vyote alivyoshiriki. Tukampata Mlimani akawa na asilimia 69 ya vipengele vyote alivyoshiriki. Tukawa na Embrace akawa na yeye ana asilimia 69 ya vipengele vyote alivyoshiriki. Tukaja Olarashi alipata asilimia 76 ya vipengele vyote. Alafu Mayors akapata asilimia 95 ya vipengele vyote alivyoshiriki. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa ya majaji, mshindi wa kwanza wa jumla ni Mayors, akafuatia Olarashi mshindi wa pili. Washindi watatu walifungana Mlimani na Embrace wakawa washindi watatu, na mshindi wa nne ni Ngarashi. Naomba kuwasilisha matokeo.
Tumefikia hitimisho kwa siku ya leo. Naomba tuwatakie kila la heri mnapoenda, mkawasalimia wazazi. Natumia fursa hii kuwakumbusha tena mkawapongeze wazazi kwa hicho walichokifanya. Wamewaunga mkono kwa mambo mengi, kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini hapa mnapoondoka hapa.
Asiyependa jeshi letu atoloke.